Ni hali ya kusikitisha, lakini mbali na hayo mtazamaji, ni kwamba waziri wa maji mhandisi Erick Mugaa alizuru bwawa la maji la Umaa kaunti ya Kitui kutathmini hatua zilizopigwa za kukamilisha ujenzi wa bwawa hilo. Ujenzi wa bwawa hilo sasa umefikia kiwango cha asilimia 17 na linatarajiwa kukamilika mwaka 2027. Bwawa hilo likikamilika litakuwa na uwezo wa kubeba lita bilioni 1.2 za maji. Tayari serikali imetumia shilingi milioni 257 katika ujenzi wa bwawa hilo linalokadiriwa kugharimu mabilioni ya fedha.
We are committed to see completion of this project. As we speak, we have no pending invoices or certificates from the contractor, which is an achievement because this dam is purely funded by the government of Kenya. And we are committed. Under the financial year 2024-2025, we have an allocation of around 250 million to keep the contractor going. And therefore, we are not expecting any other snarl-ups or challenges along the way.
Naam, so dakta mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini kumbuka leo tunachukua maoni yenu kuhusiana na kusubiriwa kwa hamu na ghamu kwa hotuba yake Rais William Ruto. Matarajio yako ni yapi mtazamaji, ukiwa unatazama kwa hivi sasa? Tuliweza kusikia baadhi ya matarajio ya wakazi wa Kisii, wengi wakalalamikia masala ya mpango wa SHA, wanasema umekuwa kizingiti kikuu kupata huduma. Wengine wanasema mgomo wa hadhiri uangaliwe vizuri, na wengine wanasema kwamba uchumi umekuwa mbaya na maisha yamekuwa magumu. Ndio baadhi ya maoni kutoka kwenye mtazamaji. Endelea kuzungumza nasi kupitia nambari ya rafa 22422 ukipenda katika mtandao wa X net Citizen TV Kenya, hashtag sema na Citizen. Na baada ya muda usio mrefu nitaungana naye Rashid Abdalla kutoka upande wa pili wa studio. Sende mbali.